Tumetoka katika banda la bodi ya pamba na sasa tumekuja hapa shambani kwa ajili ya kuitazama, tunasema ile dhahabu nyeupe ambayo inapatikana hapa, na kwa namna ya kipekee tuko shambani tayari hapa tukiwa na mkurugenzi wetu, mkurugenzi wa huduma za usimamizi na udhibiti wa bodi ya pamba Bwana James Shimbe, ambaye kwa namna ya kipekee amekuja pamoja nasi hapa kutuonyesha ile dhahabu nyeupe ambayo tulikuwa tukiizungumzia katika mahojiano yetu ya awali. Nikukaribishe sasa tuendelee na kile ambacho tunatamani mtazamaji wa Mwangaza Digital, lakini pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM akione kutoka shambani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu kuja kujionea. Kumbukeni tulipokuwa kwenye banda nilisema kwamba sisi katika ule mnyororo wa thamani tunaanzia shambani, lakini tunafika mpaka mwisho kwenye bidhaa zilizotengenezwa hadi safari ya mwisho ambayo tunasema kwa Kiingereza finished products kama mlivyoona nyinyi. Sasa katika hili shamba, shamba linaandaliwa kwa utaratibu kuanzia mwanzo, linapandwa vipi. Nilikuwa ninasema kwamba sisi sasa hivi tumeitikia wito wa kupanda 60 kwa 30. Na hili shamba, mwenye shamba ambaye anasimamia hapa ni Bwana Sempule, Abdurrahmani Sempule, ambaye yeye ameshughulika hapa na nitamkaribisha aweze kuwapitisha namna alivyofanya mpaka kufikia hapa. Bwana Sempule, karibu sana.
Asante sana mkurugenzi. Kama alivyonitambulisha mkurugenzi wangu, naitwa Abdurahmani Sempule, ni afisa kilimo wa bodi ya pamba. Sisi kwenye vipando hivi vyetu, lengo hasa la vipando hivi ni kumfundisha mkulima kila jambo na faida zake na athari zake. Sasa hapa sisi tuna matuta tofauti tofauti, hatua za ukuaji wa zao la pamba.
Ndio.
Kwa hiyo mkulima ajue pamba iko katika hatua hii inakuwa na vitu hivi, ikiwa hatua hii na vitu hivi. Hapa nyuma yetu kuna shamba naliona. Hili shamba tumeacha makusudi hivi kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kipindi cha jua kali wakulima wetu huwa wana tabia ya kuacha kupulizia. Kwa mtu pamba tu ikishaika matunda na jua likawa kali, basi yule mkulima anaacha kupulizia. Kwa hiyo tumeacha hapa kumuonesha mkulima athari za kutokupulizia kipindi cha jua kali. Lakini ukienda pale mbele utakuta kuna matuta ambayo ni mazuri. Sawa?
Ndio.
Lenyewe tumeendelea kulihudumia kama kawaida. Na pia kuna mbolea tofauti tofauti ambazo tumezitumia katika matuta yetu au vipando vyetu vilivyopo hapa. Tuna mbolea ambayo kuna moja inatengenezwa na bodi ya pamba tunaita mbolea hai. Pia tuna mbolea ambayo kipindi cha zamani tulikuwa tunaambia wakulima ukishavuna basi choma masalia yako ya pamba, ya miti ile ya pamba. Lakini sasa hivi tumekwenda mbele zaidi tukaambia hapana, usichome. Kuna namna tunafundisha wakulima ya kutengeneza mbolea ya ukaa, tunaita biochar. Kwa kwenye tuta la kwanza kule tumetumia hiyo mbolea ya biochar, mbolea hai na samadi kwa ajili ya kuoteshea. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tunafanya hivi kumuonesha, kumfundisha mkulima namna ya ukuaji wa zao la pamba na athari usipofanya kitu fulani. Kule kuna tuta moja lipo lenyewe tangia tupande halijawahi kuhudumiwa kabisa, ili mkulima aone, sababu kuna wakulima wengine yeye akishapandaga tu anaacha, hahudumii kabisa ile shamba, asubiri kuja kuvuna. Kwa hiyo moja kwa moja utapata mavuno yaliyokuwa machache sana. Kwa hiyo kwenye vipando vyetu sisi tumeweka mahususi kumfundisha mkulima, ukifanya hivi faida yake ni hii, ukiacha kufanya jambo hili athara zake ni hizi. Ndio lengo hasa vipando hivi.
Sawa, ninatamani tungeona kabisa tunapozungumza hili limetelekezwa makusudi ili mkulima aje ajifunze, basi tuanzie hapo tuone lipi linahusika na nini na utupe maelezo yake hapo.
Kija kwenye kipando chetu cha kwanza hiki. Hiki kipando tulikipanda, tulitumia samadi, biochar na mbolea hai.
Ndio.
Lakini katikati tukaja tukaacha kipindi cha jua kali, tuliacha makusudi kupulizia kwa muda fulani. Sababu unapo ukiacha muda mrefu kupulizia litaathirika zaidi. Kwa hiyo kuna muda tuliacha kidogo kupulizia ili tupate ile athari ambayo tutakatumuoneshe mkulima, usipopulizia kipindi cha jua kali athari zake ni hizi. Wakulima wetu wengi sana wana tabia hiyo, kipindi cha jua kali wanaacha kupulizia, na ukiwaambia anasema ukipulizia saa hizi unaenda kuunguza mazao yako. Ukija hapa kuna kitalu chetu kingine hiki. Hiki kimepewa huduma zote mpaka hivi naongea kinaendelea kupewa huduma. Ukiona hata majani yake ni tofauti na ya huko.
Ndio.
Kwa hiyo hiki bado kinaendelea kupata huduma zile ambazo stahiki. Tuone kule tuko nani ambacho hakijahudumiwa kabisa. Hiki chenyewe kama unavyokiona, kwanza hata pamba zake bado ziko ndogo ndogo, hazijakuwa kubwa kama matuta mengine.
Ndio.
Hiki hakijahudumiwa kabisa. Tangia tupande tulikiacha tu. Tulipanda kutumia zile nafasi sahihi 30 kwa 60, lakini hakija kuhudumiwa.
Unakiona hivi kwa sababu tulikuwa tunapata tunaweka huduma ya umwagiliaji, ndio maana unakiona kizuri kidogo. Lakini vinginevyo ungekiona kibaya zaidi ya hapo unapokiona.
Kwa maana yake kwa lugha rahisi kama kisipohudumiwa, maana yake kuna uwezekano wa aidha mazao kufa kabisa ama kuwa na hali gani?
Yaani mkulima asipohudumia shamba, mavuno huwa yanashuka sana. Sababu ukienda kuna baadhi ya maeneo ukienda mkulima anaweza kupata kilo 50 kwenye ekari moja, 100. Sasa sisi kama serikali, na ndio maana ukienda kwenye sheria yetu ya bodi ya pamba, tunazuia, kuna vitu vinazuiliwa kabisa, na mkulima panda vizuri, hudumia shamba ili tija ipatikane. Sababu serikali ikitoa mbegu zile ni gharama. Sasa mkulima anapovuna kidogo, maana yake anaipatia serikali hasara. Ile lengo la serikali ambalo wamelitaka kulipata linakuwa halijatimia. Lakini pia tuna matuta mengine ambayo tunaonyesha hatua za ukuaji wa zao la pamba. Hizi zimehudumiwa vizuri, tumetumia tu samadi na mbolea hai. Sawa.
Ndio.
Ndio tumetumia hapa kwenye kukuzia.
Na inatumia muda gani mpaka kusema kwamba hii pamba imekamilika tayari kwenda kuanza kwa matumizi mengine, kuvuna na kwenda kuzalisha bidhaa mbalimbali?
Kuvuna. Pamba yenyewe inachukua miezi 5 au siku 150 kuanza kupanda mpaka kwenye kuvuna kwake. Na kwenye kuvuna pia huwa tunawashauri wakulima tujitahidi tu tunavuna mapema sana. Kwa nini? Kwenye pamba, samahani kidogo. Kwenye pamba humu ndani kuna mbegu. Hizi mbegu zina unyevunyevu wake wa asili na zinaongeza uzito. Sasa unapoacha muda mrefu ule unyevunyevu wake unaisha wote. Kwa hiyo pamba inapunguza kilo. Ndio maana ukienda kuna baadhi ya mashamba unakuta pamba imeshaanguka inapeperushwa na upepo. Pia hiyo inaenda inachafua pamba. Kwa hiyo tunawashauri wakulima, pamba ikishapasuka kama hivi, hata kama shamba halijapasuka lote, njoo uchume pamba yako, ukaitunze sehemu salama, uendelee kuvuna taratibu taratibu. Sababu pamba yenyewe haipasuki yote siku moja.
Ndio.
Lakini wapo wakulima ambao wanasubiria pamba ipasuke yote kwa siku moja akaivune. Ndio mwisho wa siku pamba inaanza kuchafua ikiwa shambani.
Shambani.
Lakini pia ukienda kwenye matuta yetu hapa, kuna tuta moja kule mwisho tunaonesha wakulima athari ya kuto kurejeshea miche. Kwa sababu sisi ukipanda kwa nafasi ya 60 kwa 30 unatakiwa uwe na miche 44,444. Sasa ukiangalia kwenye shamba la kipando changu hiki, kuna baadhi ya maeneo hajapanda au hajarudishiwa.
Haijapandwa.
Sasa hii kuna baadhi ya wakulima wanafanya. Maana yake hapa kama ningekuwa ndo shamba la ekari moja, hiyo miche 44,444 hapa isingetimia. Kwa hiyo mkulima anapaswa kila sehemu awe anarudishia miche, tupate miche ile iliyokusudiwa. Kwa uzalishaji kwanza kwenye pamba zinaanzia kwenye idadi ya miche shambani. Sasa ukianza kufeli kwenye idadi ya miche, maana yake hata hizo kilo ambazo unazitegemea kuzipata hautazipata. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu ya, ndio maana kuna tuta hili na tuta hili tumepanda siku moja, lakini hili kuna sehemu nyingine hazijaota, tumeziacha hazijarudishia, huku limekamilika ili kumfundisha mkulima. Pamba nitakayopata kwenye tuta ambalo au nani shamba ambalo limekamilika ni tofauti ambalo halijakamilika idadi ya miche. Kwa hiyo sisi tunafanya ni kumfundisha mkulima, ukifanya hivi athari yake ni hii, ukifanya hivi faida yake ni hii.
Pengine mkurugenzi Bwana Shimbe, natamani baada ya kusikia kutoka kwa Bwana Shamba hapa ametujuza mengi, lakini zaidi ametuonyesha pia namna ambavyo mmepanda kulingana na kutaka kutoa darasa kwa mkulima aje ajifunze akifanya nini kinaleta madhara gani au matokeo gani. Natamani tufahamu mikoa ambayo wanajitahidi ama wanafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba wanalima kadiri ya maelekezo kutoka Bodi ya Pamba, lakini pia kwa ajili ya kupata kile kilimo chenye tija.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naweza nikasema mikoa inayolima pamba ni 17 hapa nchini, lakini pia kuna wilaya ziko 56 zinazolima pamba na halmashauri 64.
Ndio.
Sasa katika hizo ambao wazalishaji wazuri sana wa pamba kwa mikoa yote ni Simiyu namba 1. Wanazalisha takriban 50% ya pamba yote nchini. Sasa katika mkoa huo unaweza ukafuatiwa na mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Tabora. Hii ni mikoa giant sana kwa sababu kwanza ardhi ina rutuba ya kutosha, lakini pia wakulima wameanza kuhamasika. Sisi elimu yetu ni kwa nchi nzima, lakini mikoa hiyo imejaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba ina ardhi yenye rutuba, ardhi nyeusi, black soil, ambayo kimsingi ina mapokeo mazuri sana kwenye zao la pamba. Kwa hiyo automatically wao Mwenyezi Mungu amewaselect. Lakini ukija kwenye ishu ya kupokea huduma za ugani na kuzitumia, nchi nzima inatumia, lakini hawa wanajitokeza zaidi kwa sababu wao Kama nilivyosema, maeneo yao yana rutuba sana. Sasa kwa maeneo mengine ambayo hayana rutuba sana, ndio tumeanzisha utaratibu wa kutengeneza mbolea hai ambayo kimsingi ina boost uzalishaji vizuri sana, na matokeo yake tumeyaona, tumeyajaribu maeneo mbalimbali. Hata kwenye mazao mengine tumejaribu hii mbolea hai, inasaidia sana. Kwa hiyo maeneo yote wakulima wetu wanaendelea kupokea elimu ya ugani ambayo inafata kanuni za kilimo bora cha pamba nchini. Naam.
Asante sana. Natamani tuendelee na Bwana Shamba atuambie, kuna mahali alikuwa anasisitiza wakulima kumwagilia mbolea, kupulizia, ulikuwa unatumia kupulizia. Kuna nini ambacho kinahimizwa hasa wakulima kufanya hilo pulizo kwenye mbolea, kwenye pamba, na pengine kisipofanyika athari ni zipi sasa tuzifahamu?
Kikawaida mazao yote yanashambuliwa na wadudu na pamba ikiwemo ndani yake. Sasa sisi kwenye pamba tuna wadudu wa aina, tunagawa katika makundi mawili, wadudu wanaofyonza na wanaotafuna. Kwa hiyo ikitokea mkulima hajapulizia sumu kwa wakati, na ndio maana huwa tunashauri wakulima tuwe na tabia mara kwa mara kwenda shambani kwetu kukagua wadudu, kwa sababu kwenye zao la pamba kuna wadudu pia marafiki. Sio kila mdudu unayemkuta shambani kwenye zao la pamba ni adui. Kwa lazima umtambue, na tunawafundisha huyu ni rafiki, huyu ni adui. Kuna namna ukikuta labda rafiki mmoja maadui wawili, usipige sumu. Tunawashauri, tunawafundisha hivyo. Sasa ikitokea wadudu maadui ni wengi kuliko madudu marafiki, basi mkulima huwa anatakiwa kwenda kupulizia sumu. Na bahati nzuri bodi ya pamba huwa inasambaza pembejeo, kwa mfano madawa ya sumu pamoja na vitendea kazi vinyunyizi. Ikitokea wakulima wana mashamba makubwa, basi bodi ya pamba tuna ndege nyuki ambazo zinakwenda kule kwa ajili ya kumsaidia mkulima kwenye kupulizia mashamba yake. Lakini kwa wao wakulima wadogo wadogo, bodi ya pamba inasambaza bomba za kupulizia. Kwa hiyo hizo ni huduma ambazo bodi ya pamba wanapatia wakulima wao. Sasa lakini kuna wakulima kama nilivyozungumza, kuna wengine kwa sababu pamba inalimwa na mazao mengine. Utakuta mtu anasema ngoja nikapulizia kwenye mahindi kwanza naachana na zao la pamba. Sawa? Sababu yeye anaangalia kwa chakula kwanza kuliko biashara. Lakini sisi tunawaambia hapana, vyote ni faida kwenu. Kwa hiyo tunawalazimisha wapulizie ili kuokoa zao. Sababu kuna wadudu, kwa mfano kuna mdudu anaitwa red spider mites au thrips. Huyu akiingia ndani ya wiki moja tu shamba litamaniki. Unaona? Kwa hiyo tunawaambia wakulima mara kwa mara, jitahidi fanya kama duka lako. Asubuhi kabla hujaenda kwenye shughuli nyingine, pitia shamba kama shamba liko karibu, pitia shambani, angalia shamba lako lina hali gani. Lakini kuna mkulima anaweza akaenda akawa na shamba ndani ya wiki mbili hajakanyaga shambani. Akifika siku shambani, shamba limeungua na maana wale thrips wakiingia au wao red spider mites wanabadilisha shamba lote na kama limeungua. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunashauri wakulima mara kwa mara wanapulizia sumu kwa kulingana na uhitaji wakati huo. Japo hapo wakulima wengine ukisoma zile sumu nakwambia baada ya siku 14 upulizie tena. Sasa shamba lako halina wadudu, unapulizia nini? Kwa hiyo tunaambia baada ya kwenda kukagua shamba lako kujiridhisha kwamba hakuna wadudu au kuna wadudu, ndo ufanye maamuzi ya kupulizia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mkulima kupulizia shamba kudhibiti hao wadudu.
Elimu hii kuhusiana na namna ya kupulizia shamba la mkulima ambaye analima pamba huwa inatolewa tu kwa sababu ya kipindi hiki cha Nane Nane, ama mnatumia njia gani kuifikisha elimu hii kwa wakulima?
Bodi ya pamba, serikali kupitia bodi ya pamba na makampuni ya wanunuzi wa pamba, tuna programu ya BBT. Kwenye maeneo mengi yanayolima pamba safari hii kuna maafisa kilimo wa BBT kule ambao kwa kushirikiana na maafisa kilimo wa halmashauri pamoja na bodi ya pamba huwa tunafanya zoezi hilo la kuwafundisha wakulima namna gani ya kupulizia na wakati gani sahihi ya kupulizia. Kwa kuna kazi ambayo imefanyika kupitia na wenzetu BBT, tumeifanya sana, tunafundisha na wakulima, sio kwenye Nane Nane tu. Sababu kama hapa tuko hapa wapi Dodoma, sio wakulima wote waliokuja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana kwenye kila maeneo kuna ma extension wa serikali, lakini pia kuna BBT wapo ambao tunasaidiana nao kutoa elimu.
Sawa.
Ndio.
Tunapohitimisha pengine kuhusiana na dhahabu hii nyeupe inapokuwa shambani, una kipi cha kumwambia hasa mkulima ambaye tayari yuko shambani ana pamba yake, ama yule ambaye anafikiria na anatazama pamba kama kilimo ambacho kitampa tija?
Kwa ndugu zangu wakulima ambao wanahitaji kulima kilimo cha pamba, sisi tunachokifanya kwanza kabisa ni kufanya kupata utambuzi kwamba sehemu fulani kuna wakulima wanataka kuita kulima zao la pamba. Kwa hiyo bodi ya pamba baada ya kupata taarifa hii au takwimu hizo, sisi jukumu letu kumpangia kampuni husika kupeleka huduma. Kwa mfano tunaanza na elimu kwanza. Kabla tunaanza elimu, lazima tuende kwenye eneo husika wale wakulima tukapatia elimu ya kilimo cha pamba. Sababu pamba sio kama mazao mengine tu, lazima Ufuate zile kanuni za kilimo cha pamba ili ufanikiwe zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kwa wale wakulima, tunapatia kwanza elimu ya kilimo bora cha pamba. Baada hapo tunamwambia kampuni husika ambayo itapangiwa na serikali au maana bodi ya pamba apeleke pembejeo pale, maana ya mbegu. Kwa atapeleka mbegu pale, sisi kama wakaguzi wa bodi ya pamba tutakuwa na jukumu la kumfuatilia yule mkulima. Je, amepanda kwa nafasi ambazo tumemwambia? Baada hapo tunampa muda. Tunakwenda kwa kufanya kuangalia shamba. Wadudu wapo? Tunaanza kutoa elimu sasa ya upulizaji wa sumu shambani. Sumu inatakiwa upuliziaje? Kwa baada hapo tunaambia kampuni husika kuna kijiji X kiko sehemu fulani, peleka bomba na sumu kwa ajili ya wakulima kuhudumia mazao yao. Kwa wale wote wakulima ambao wamewia kulima zao la pamba, tunawaomba kwenye maeneo yetu kuna maafisa kilimo wa kata wa kijiji, kuna watendaji, wajiorodheshe majina yao, wayatume kwenye mkuu wa idara ya kilimo kwenye halmashauri husika. Basi mkuu wa idara husika atawasiliana na watu wa bodi ya pamba ili wapate huduma yetu. Lakini pia kuna baadhi ya wakulima wameenda mbele zaidi, na wakulima kongwe wao walisema kipindi kama hiki tu, ilitaja tu namba ya simu pale, akainoti pembeni, wakapiga simu, tukaenda kuwapelekea huduma. Mpaka hivi tunazungumza leo Kongo kuna wakulima, lakini huduma yao walianza baada ya kupata namba ya simu kwenye vipindi vya redio, wakapiga. Basi bodi ya pamba, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa huduma, tukaenda, walikuwa 7 tu, lakini tulienda tukawapa elimu, tukapelekea pembejeo na wakaanza kulima. Leo nazungumza kuna wakulima zaidi ya 70. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma, sisi tunatoa huduma. Kwa hiyo watu ambao wako tayari, sisi tunawapelekea huduma. Ndio.
Haya, asante, ni kushukuru sana kwa elimu nzuri ambayo mnaitoa, lakini pia ni kutakie kila la heri katika majukumu, hasa kutoa elimu kwa wakulima wa pamba.
Asante sana ndugu mwandishi.
Asante. Tunapohitimisha elimu yetu, lakini pia kwa namna ya kipekee mengi kuhusiana na bodi ya pamba kutoka hapa shambani ambako inapatikana dhahabu nyeupe, na kushukuru mtazamaji wa Mwangaza Digital ambaye uliambatana nasi kuanzia mwanzo. Asante pia msikilizaji wa Radio Mwangaza FM ambaye uliungana nasi kwa kusikiliza mengi ambayo yanahusu bodi ya pamba. Nikukumbushe kwa mwaka 2026 tunaongozwa na kauli mbiu katika maonyesho haya 88, tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira 2050. Mimi ni Rose James Kipeleka kwa niaba ya wenyeji wetu kutoka bodi ya pamba na nyuma ya kamera Bilali Ali. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Rose James Kipeleka, wakati mwema.